Unapochanjwa unasajiliwa. Hizo chanjo zina serial number. Unanielewa eh? Hizo chanjo zina serial number. Yaani usiwaze kwamba ni maji unamiminiwa, usidanganye, zina serial number. Yaani ukichanjwa moja wewe ndio namba moja na haingienda mwingine. Ya pili, ya tatu, ya nne. Unaposema ziko milioni 1, watu milioni 1 watasajiliwa kwa mtiririko, wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mnajulikana mpo. Wale mnaojisema kwamba unajua hakuna wasiwasi nitafeki, utafeki leo. Inafika siku haiwezekani hata kufeki. Kwa sababu kuna kitu baadaye ambacho utakuwa unawekewa kinaitwa kama barcode. Ukiwekewa kinasoma pip, umechanjwa. Hujachanjwa kinasoma. Kwa hiyo nisikilize. Na ndio maana ukimuuliza mzungu hivi, je, nikichanjwa sitaugua? Utaugua. Unaona ujitengeneze vizuri. Nikichanjwa bado nitaugua. Unauliza, je, nikichanjwa sitaambukizwa? Utaambukizwa. Unajitikisa tena kidogo. Je, nikichanjwa sitaambukiza? Utaambukiza. Tikisa tena kidogo. Je, nikichanjwa sitavaa barakoa? Lazima uvae. Je, nikichanjwa sanitizer ndio basi? Lazima usanitize. Mungu wangu. Nikichanjwa nitajichanganya na familia kama kawaida, twende bichi tufanye? Hapana. Sasa kwa nini nachanjwa? Jibu langu la moyoni, chanjo ina kazi nyingine. Chanjo, wale wanaosoma kompyuta mnajua OS, si ndio eh? Mnajua OS, eh? Operating system. Unapokuwa unanunua kompyuta mpya, unaanza kuconfigure, unaiwekea OS kwanza, operating system, ndiyo uje uweke program juu yake. Ukiweka OS, operating system, ndio unaanza kuweka program sasa, Windows si ngapi, unaanza kuweka programs. Chunguza sana. Kwa hiyo mimi niliyaona haya, na Tanzania iko na vijana ambao wana macho pia. Si walaumu wazee hata kidogo. Lakini najaribu kureason kwamba nchi yetu tukiposition mahali tukawa na uwezo wa kuangalia dunia inayokuja, tukagundua dunia inaenda pale. Kwa mfano nikuulize swali. Watu wengi hawajui kwa nini bei ya dhahabu imepanda duniani. Hawajui. Bei ya dhahabu imepanda duniani. Mpaka kufika leo gramu moja ni kama 135,000, 34. Wiki tatu zilizopita ilikuwa mpaka 140,000. Ka gramu kamoja la dhahabu imepanda duniani. Kwa nini? Mimi nimewahi kuwa Hong Kong. Nikawakuta watu wa Hong Kong, Japan, Asia, watu wananunua madhahabu. Wananunua dhahabu. Na hawa watu kwa sababu ya walivyo, sio kwamba wananunua dhahabu wanapeleka benki. Badala ya kuhifadhi pesa dola, wanapeleka dhahabu. Nikauliza kwa nini? Wanasema dhahabu ni pesa. Anasema unaona dola hili ni karatasi limekuwa printed na mashine. Pound ni karatasi imeprintiwa na mashine. Na yeni ni karatasi imeprintiwa na mashine. Siku akisema tu kuanzia leo dola sio pesa, unakuwa na makaratasi yako. Lakini mengi. Lakini dhahabu ni dhahabu. Dhahabu ikikaa kwenye ardhi inaweza kukaa miaka mamilioni ipo. Kwa hiyo sasa watu wanahisi hivi, hii corona itakachokuja kuzaa isije ikaja kuzaa hizi pesa tulizonazo. Una dola milioni 1 ukajikuta una makaratasi. Niichukue hii dola milioni 1 ya kwangu, ninunue dhahabu, nitunze dhahabu, ili kwenye ule ulimwengu tunakoelekea chochote kitakachozaliwa dhahabu ni dhahabu.
Kwa hiyo watu wanahamisha currency kwa maana ya money, wanaingia kwenye gold watunze, kwa sababu ulimwengu hawajui kinataka kuzaliwa nini, kwani nini kinaendelea. Kwani wewe ujiulize, mataifa yote wanapofungiwa ndani hawazalishi, watalishwa na nani? Maana yake wote waliofungiwa ndani watabaki ndani, hawazalishi, hawafanyi chochote. Yule aliyowafungia ndani wataanza kumtegemea. Tusaidie msaada, deni linaongezeka, deni linaongezeka, deni linaongezeka. Baadaye deni halilipiki, mnakwenda wazima wazima. Si halilipiki, utafanya nini? Kwa hiyo sasa mnakuwa basi kama halilipiki, tusaini mkataba huu, tusaini mkataba huu, tusaini mkataba huu, tusaini mkataba huu. Nikakutana na kiongozi mmoja mkubwa kabisa kati ya viongozi wa dunia, siwezi kumtaja, akaniambia, Bishop, I have information for you. You will own nothing in the new days coming, but you will still be happy. Akasema siku zijazo mtu hatakuwa na kitu, hata miliki chochote, ila bado atakuwa na furaha. Maana yake ma mastermind dunia ina ma mastermind wake. Dunia ina watu ambao wanaangalia nini kizaliwe, nini kizaliwe, wanatengeneza, kinazaliwa kitu. Alafu mimi na wewe tuko tu hapa, kila kinachozaliwa tumo, kinazaliwa hiki tumo. Sikatai tusiwemo, lakini kabla hakijazaliwa tunaangalia kwamba dunia inataka kuzaa nini. Vijana wetu wanaangalia afu wanasema sasa sisi kama Watanzania tuiweke nchi yetu wapi ili kile kitakachozaliwa tupae twende pale tuondoke nao. Hii ndio akili. Na watu wachache sana, unajua kabla hujamsikiliza mtu kumtukana, msikilize. Msikilize. Hebu huyo Gwajima ni chizi sawa, ni mwenda wazimu sawa. Hebu acha basi nimsikilize. Uone akili ya chizi iko hivi. Machizi hapa mjini wanafanana na mimi. These are issues that must be addressed. And that is what I am doing now. I am being inspired from within me for my country, for my people, for my resources, for our countries tomorrow. I am talking out of my heart because of the love of my country. Naongea kwa sababu napenda watu wangu. Na kama Mungu aishivyo, jibu litatoka katika nyumba ya Bwana kama Mungu aishivyo. Nasema kama Mungu aishivyo, jibu litatoka katika nyumba ya Bwana kama Mungu wangu aishivyo. Na ndio maana huu unanisikia wakati mwingine nakuwa mkali. Nakuwa mkali na watu wanaojitoa akili ili watupe ushauri usio. Unakuta mtu ni mtaalamu kabisa. Sio kwamba wataalamu hawapo, wapo. Experts. But they choose to put their minds in the pocket just to give us wrong advice. Wapo. Nikimwona mtu huyo namfahamu elimu yake, huyu si ana elimu kabisa. Natamani huyu ndio mchawi wa watu. Kwa sababu mataifa haya ya wenzetu yamefika pale kwa sababu kuna mtu mmoja alisimama, yanasimamiwa. Na ukijua mahala ambapo nchi yako inatakiwa kwenda, unasimama hata kama ufe ikilazimika, lakini umesimama. Ila kwangu mimi sijasimama hata nife, sifi leo wala kesho wala wiki ijayo, wakati wangu bado. Narudia tena, yule mwenye mipango yako, rudisha upanga wako arani kwako. Askofu Gwajima ni mtu wa mbinguni, na kazi anayofanya ni kwa ajili ya taifa lake, na ni kwa ajili ya rais wake, kwa ajili ya mwenyekiti wake, kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya Tanzania na mali asili zake. I am doing this for the love of my country. And that love of my country will never grow cold. Hapana. Nafanya hivi, naipenda nchi, nampenda mheshimiwa rais wangu, nampenda chama changu. Na hii kila silaha itakayofanyika juu ya taifa la Tanzania haitafanikiwa.